Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Magharibi inacheza na moto. Moscow yaonya juu ya kuzuka vita vya tatu vya dunia. Russia imeionya Marekani juu ya uwezekano wa kuzuka vita vya tatu vya dunia ambavyo havitahusu Ulaya pekee, na kusema kuwa kuiruhusu Ukraine kushambulia eneo lake kwa silaha za Magharibi ni kucheza na moto. Ni baada ya Kiev kufichua matumizi ya ndege za Marekani aina ya F-16 katika vita vyake dhidi ya Russia. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kuwa nchi za Magharibi zinataka kuzidisha vita nchini Ukraine na zinajitafutia matatizo kwa kufikiria kukidhi maombi ya Ukraine ya kupunguza vikwazo vya matumizi ya silaha zinazoagizwa kutoka nje. Lavrov ameongeza kuwa Magharibi ni kama watoto wadogo wanaocheza na njiti za kiberiti, na tunawaambia kwa mara nyingine tena kwamba kucheza na moto ni jambo hatari sana kwa wale wenye silaha za nyuklia katika nchi za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema vinapozungumziwa vita vya tatu vya dunia, wa Marekani wanaamini kwamba hili ni jambo litakaloathiri Ulaya pekee iwapo litatokea. Mungu apishe mbali, akisisitiza kwamba kanuni na nadharia za nyuklia za Russia ziko wazi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa wakala wa kimataifa nishati ya atomic Rafael Grossi alionya Jumanne kwamba kukaribia vita kati ya vikosi vya majeshi ya Russia na Ukraine kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk ni hatari sana, kwa sababu vinu vya kituo hicho cha nyuklia viko hatarini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi huko. Sasa nikupeleke kwa aliyekuwa rais wa taifa la Urusi, namzungumzia Dmitry Medvedev, ambaye kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi. Anasema operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi imeongeza maoni ya mbinu za mapigano na kubadilisha sayansi nzima ya kijeshi. Afisa huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha United Russia ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wake na washiriki wa operesheni hiyo maalum ya kijeshi wanaowania kuwa wagombea wa chama hicho katika chaguzi mbalimbali. Medvedev alisema operesheni maalum ya kijeshi ilipoanza, tulikuwa na wazo tofauti sana la mbinu za kijeshi kuliko leo. Ni kwamba tu vita vilitikisa kila kitu, aina mpya za silaha, njia mpya za mapigano zilionekana, na ilibadilisha sayansi nzima ya kijeshi na mazoezi yakawa kwa kweli. Kulingana na afisa huyo, washiriki wa mkutano huo watakapoanza sura mpya ya maisha na taaluma zao itawabadilisha pia. Hata hivyo, alisema kazi ya serikali inahitaji ujuzi maalum. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeshindwa kufikia malengo walioweka wakati wa kushambulia mkoa wa Kursk. Balozi wa Urusi nchini Uingereza Andrei Kelin anasema kwenye mahojiano na TRT World ya Uturuki, namnukuu, hakuna malengo haya ambayo yamefikiwa, hayasongi mbele. Alitaja kutekwa kwa kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk au eneo kubwa la ardhi magharibi mwa Ukraine. Hawakupunguza kasi ya maendeleo ya vikosi vya Urusi kwa Donbas, inaendelea haraka sana, wanapoteza na kuchoma akiba yao bora, Kelin aliendelea. Tunaenda kushinikiza vikosi vya Ukraine na vitalazimika kuondoka. Nikwambie, mpaka hivi sasa kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 6,200 na vifaru 73 upande huo wa Kursk pekee, na hiyo ni tangu kuanza kwa mashambulizi mara baada ya Ukraine kuvamia kwenye eneo hilo la Kursk Agosti 6, 2024. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, Victoria Shinkaruk, mfanyakazi wa zamani katika utawala wa mkoa wa Belgorod, na mshirika wake wameshutumiwa kwa kuunga mkono shughuli za kigaidi kwa maslahi ya wasimamizi wao kutoka Ukraine, maafisa wa utekelezaji wa sheria wanasema. Victoria Shinkaruk aliunga mkono magaidi kwa nia ya kufanya shambulizi la kigaidi mnamo Septemba 2022. Mshtakiwa alitoa zaidi ya rubo 100,000 sana dola 1,093 pesa taslim ili kutekeleza uhalifu wa baadaye. Maafisa walisema kulingana na wao, mshirika wa Shinkaruk Alexandra Holdkov alimsaidia kwa kuficha vifaa vya kulipuka, kwani pia alihamisha zaidi ya rubo 400,000. Wachunguzi wanasema pesa hizo zilikusudiwa kwa wafadhili wanachama wasiojulikana wa kikundi cha uhalifu kinachopanga njama ya kigaidi. Walitumia ujumbe wa Signal na Telegram kwa mawasiliano na wasimamizi wao nchini Ukraine, maafisa wa kutekeleza sheria walibainisha. Shinkaruk, Holodkov walishtakiwa kwa usafirishaji haramu wa vilipuzi, kusafirisha vitu muhimu vya kimkakati na rasilimali, kuandaa shambulio la kikundi cha njama na kufanya maandalizi ya utengenezaji wa vilipuzi vilivyoboreshwa. Mahakama ya kijeshi ya wilaya tayari inachunguza kesi ya jinai. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ghala la mafuta katika mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi limeshika moto baada ya shambulio la usiku mmoja, Governor Vasily Golubev anasema. Mkuu huyo wa mkoa aliongeza kuwa hakuna hatari ya moto huo kusambaa kwenye majengo ya makazi. Tukisalia kwenye uwanja wa kivita, vile vile jeshi la Ukraine lilifanya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye kijiji cha Novostroyevka Pervaya katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod na kusababisha nyumba mbili kuteketea, Governor Vyacheslav Gladkov anasema. Kulingana na ripoti za awali, hakukuwa na majeruhi. Hayo yakiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mazungumzo ya amani na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin hayatakuwa na maana yoyote. Akizungumza kwenye hafla iliyofanyika mjini Kiev, Zelensky amesema dunia inaisubiri Ukraine kuwasilisha mpango wa maafikiano kuhusu jinsi ya kuvimaliza vita kati yake na Urusi. Kiongozi huyo ameeleza kwamba hakuna maana yoyote ya kufanya mazungumzo na Putin kwa sababu rais huyo wa Urusi hataki kuvimaliza vita hivyo kwa njia ya kidiplomasia. Zelensky hata hivyo amesema Putin anaweza tu kuwa tayari kushiriki mazungumzo japo kwa sharti la Ukraine kutambua hatua ya Moscow kuikamata asilimia 30 ya ardhi ya Ukraine. Amesema vikosi vyake kuingia katika jimbo la kusini mwa Urusi la Kursk kumewanyamazisha wakosoaji wake na kwamba ni sehemu ya mpango wa ushindi ambao atauwasilisha kwa rais wa Marekani Joe Biden mwezi ujao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Moja ya waandishi nguli kabisa duniani na mshindi wa tuzo ya Pulitzer Seymour Hersh anasema Washington haitafanikiwa kuishinda Urusi nchini Ukraine. Anasema, je, Harris mara baada ya kuchaguliwa na kuwa madarakani amejitolea kwa rais wa Marekani Joe Biden uungwaji mkono mbaya wa kile ambacho ni wazi kwa vita visivyoweza kushindwa dhidi ya Urusi nchini Ukraine. Hapo awali Hersh aliandika kuhusu kitendawili cha sera ya mambo ya nje ya utawala wa sasa wa Marekani ambayo inapeleka pesa kwa Kiev ingawa Ukraine ni wazi haitashinda. Wakati huo huo ikikataa kushiriki katika mazungumzo ambayo yanaweza kumaliza mzozo. Kumbuka Marekani inafanya uchaguzi wa urais Novemba 5 na Biden alitarajiwa kugombea kwa tiketi ya chama cha Democratic, lakini baada ya utendaji wake katika mjadala wa Juni na mgombea wa chama cha Republican Donald Trump aliamua kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho na badala yake akaunga mkono uteuzi wa makamu wake Kamala Harris. Vile vile huduma ya nje ya Umoja wa Ulaya imependekeza kuwa misheni ya usaidizi wa kijeshi ya Umoja wa Ulaya inayounga mkono Ukraine iongezwe hadi Novemba 2026, tovuti ya Euractiv imesema. Kulingana na poto yao, Kiev inasisitiza kwamba mafunzo ya askari wa Kiukraine yahamishwe, ikiwa sio Ukraine basi hadi eneo la mpaka kwa madhumuni ya vifaa. Walakini wazo hili li mbali na kupata uungwaji mkono kutoka kwenye nchi zote za AU. Kando na hayo, upande wa Ukraine unadai kuwa uhalisia wa mafunzo ambao unatofautiana sana na uhalisia wa nyanjani ni uhaba mkubwa zaidi wa mission. Anasema mifumo ya sasa ya mafunzo imeundwa na viwango vya wakati wa amani vya mafunzo ya magharibi. Na katika baadhi ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya vikwazo vya kisheria katika kuandaa aina fulani za mafunzo. Waraka unasema pengo kati ya hali ya mafunzo na ukweli wa uwanja wa vita inapaswa kupunguzwa hadi iwezekanavyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile rais wa taifa la Finland, huyu si mwingine ni Alexander Stubb, ameondoa usafirishaji wa silaha za masafa marefu kwenda Ukraine wakati huu, akibainisha kuwa Ufini ni jirani ya magharibi ya Urusi. Anasema hili halihitajiki kwa wakati huu. Mtu lazima akumbuke kwamba Finland iko mstari wa mbele mpaka kilomita 1340 kati ya NATO na Urusi. Ina maana kwamba tuna jukumu letu katika vita hivi vya kujihami, na lengo moja kwetu ni kuhakikisha kwamba eneo halikuweza kushambuliwa kutoka upande wa Urusi. Tunaweza kuunga mkono Ukraine kwa njia tofauti, alisema. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, mataifa ya magharibi yameongeza usafirishaji wa silaha zao kwa Ukraine mara kadhaa. Wakati huo huo, Kiev daima huomba silaha za kisasa zaidi na makombora ya masafa marefu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Palestina itawasilisha ombi la kujiunga na jumuiya ya kiuchumi ya BRICS baada ya mkutano wa kilele wa jumuiya hiyo unaotarajiwa kufanyika nchini Russia mwezi Oktoba. Na hayo yameelezwa na balozi wa Palestina mjini Moscow, Abdel Hafiz Nofal. Anasema tutatuma maombi ya kujiunga na jumuiya hii baada ya mkutano huo ambao umepangwa kufanyika katika mji wa magharibi mwa Russia wa Kazan kuanzia Oktoba 22 hadi 24. Ameeleza Nofal katika mkutano aliofanya na waandishi wa habari katika mji mkuu huo wa Russia.
Nofal amefafanua kuwa Rais Vladimir Putin wa Russia amemwalika rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas kuhudhuria mkutano huo na kuelezea mwaliko huo kuwa ni ujumbe chanya na ishara ya uungaji mkono kwa watu wa Palestina. Kwa mujibu wa balozi huyo wa Palestina mjini Moscow, Putin ameahidi kwamba mkutano huo utatenga kikao kizima kwa ajili ya kujadili suala la Palestina, na akaongezea kwa kusema, tuna matarajio chanya makubwa sana kutoka kwenye mkutano huu. Jumuiya ya kiuchumi ya BRICS inaundwa na Brazil, Russia, India, China, Afrika Kusini, Iran, Misri, Ethiopia na Muungano wa Falme za Kiarabu. Jumuiya hiyo ambayo inaonekana zaidi kama mbadala wa kiuchumi na kisiasa wa kukabiliana na ukiritimba wa Magharibi inajumuisha karibu asilimia 46 ya watu wote duniani, asilimia 36 ya pato la taifa na asilimia 25 ya biashara ya kimataifa inayopimwa kwa misingi ya mauzo ya nje. Wafuatiliaji wa mambo wanasema uwezekano wa wanachama wa Palestina katika taasisi ya BRICS utasaidia kukuza ushirikiano wa kiuchumi wa nchi wanachama wa Palestina ambao katika miaka ya karibuni wamekabiliwa na mbinyo wa kupunguziwa msaada wa fedha na Marekani kwa kiwango kikubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.